Timu ya Shanderema ndio bingwa wa soka ya wavulana mwaka huu baada ya kuicharaza Musingu magoli 3-0. Shanderema ilifuzu hatua hii kwa kuibandua timu ya Kibabii goli 1-0, Musingu ikiiondoa Friends Lohona magoli 4-0. Butere ya Kakamega imeibamiza Busibi ya Vihiga goli 1-0 na kutawazwa bingwa wa mashindano ya soka kwa kinadada mwaka huu. Matumaini ya shule ya upili ya Lugulu kung'aa katika voliboli ya kinadada yalizamishwa na Mwitoti ya Kakamega ikipigwa seti 3-2. Mkufunzi wa bingwa huyo mtetezi Mwitoti ameshikilia kwamba mwaka huu atanyakua taji la kitaifa.
Na Vihiga County na Western nzima, ningependa kushukuru fans wote ambao wamekuja. Tumefurahi kushinda na tunatumai kuwakilisha huu mkoa vyema katika mashindano ambayo tutakuwa nayo hapa Kakamega. So ningependa fans wetu waje watushabikie tutapokuwa tunashindana in about one week's time. We are going to sharpen up so that we are better, so that we win the national.
Wawakilishi wa Bungoma kwenye mchezo huo kitengo cha wavulana na Mwela wameibwaga timu ya Malava seti 3-1 na kutawazwa bingwa wa mchezo huo kitengo cha wavulana. Bingwa wa basketball ya wavulana Friends School Kamusinga amewabamiza watani wao wa jadi Chesamisi 17-10, vikosi vyote viwili vikifuzu kuwakilisha eneo hili kwenye mashindano ya kitaifa.
I just want to thank God for giving us this golden opportunity to win the finals in the regional against Chesamisi. We are grateful for that. And secondly, I want to thank my teammates for stepping up each and every time, not losing hope and fighting till the end until we won. Thirdly, I want to thank our coach for being with us, never, never giving up on us.
Tunakubali FSK wametutwanga, wako fiti, and we are going to polish up the few areas. Tungoje finals. This is Western Region, hapa ni kwetu, na maana hapa ni kwetu, Chesa tunaenda commit na FSK tena finals za nationals.
Na nawashukuru Chesamisi kwa sababu ni watu tumecheza nao kutoka sub county, tumecheza nao county, tumecheza nao kwa finali tena ya regional. Na tumewadhibitishia ya kwamba sisi ndio washindi, na nataka tu kuwashukuru kwa sababu walileta upinzani uliokuwa mkali, lakini vijana wangu walikuwa wamejitayarisha vyema, tukaweza kupambana nao na tukashinda. Nataka kusema ya kwamba tunaingia katika nationali na huko kiwango iko juu kidogo, kama vile tuliona mwezi wa term 1 katika 5 on 5 basketball, na tunaenda kujiandaa kuhakikisha ya kwamba hata katika hii fainali inayokuja ya nationali tutakuwa hapo.
Amegaragaza Moi Girls Vokoli 18-9 na kutangazwa bingwa wa basketball ya wasichana, mkufunzi wa kikosi hicho akisifia kikosi chake kwa sasa.
Kwanza ningependa kushukuru West FM kwa kuja kupeperusha hii michezo. Kwa niaba ya Tigoi na Vihiga County na Western nzima, ningependa kushukuru fans wote ambao wamekuja. Tumefurahi kushinda na tunatumai kuwakilisha huu mkoa vyema katika mashindano ambayo tutakuwa nayo hapa Kakamega.
Bukoholo ndio bingwa wa netiboli ikicharaza Bumala AC 42-38 kwenye fainali baada ya kuvuma kwenye mechi zake zote kwenye makala ya mwaka huu. Koyonzo ya Kakamega imehifadhi ubingwa wa raga wachezaji saba kila upande kwa kuizima Vihiga 24-7, Bungoma ikimaliza katika nafasi ya tatu kinyang'anyiro hiki.
Tumejiandaa vizuri, tumekuwa pale sisi wageni pale na tumeweza kuchukua taji hilo la kitaifa. Tunapoenda pale hatuna wasiwasi, na tukienda pale nia yetu ni kuhifadhi lile taji la kitaifa na tuweze hata kuchukua lile taji la Afrika Mashariki.
Upinzani umekuwa mkali sana kuanzia huko nyuma mpaka kwa level ya county na mpaka sasa hivi. Kuna timu zilikuwa zimejiandaa vya kutosha, lakini ushindi wetu unadhihirisha kwamba sisi tulijiandaa hata kualiko, na tunashukuru Mungu.
Naam, ni rasmi kwamba Shanderema ndio mabingwa wa eneo la magharibi katika mashindano ya soka ya wanaume, na sasa wanapata nafasi ya kuwakilisha eneo hili katika mashindano ya kitaifa ambayo yatakuwa yakifanyika baadaye. Mashindano haya yametamatika, vikosi mbalimbali vitakavyotamba kitaifa sasa ni kwenda kujukumika kujiandaa kupambana kitaifa. Kutoka katika uwanja wa Bukhungu nikiripotia West TV Kurunzi viwanjani, naitwa Striker Billy.